A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika moja ya misingi ya kuifanya ndoa kuwa na amani na ndoa kuwa na furaha ni wivu. Kwa nini? Kwa sababu wivu ni moja ya sifa za imani. Wivu ni moja ya misingi inayoifanya ndoa kuwa na utulivu, hususan wanawake wanapojua mume wake anampenda kiasi kwamba ana wivu kwake. Mwanamke huyo hujisikia amani sana kwa mume wake, hujisikia furaha isiyo ya kawaida. Wa idha kanat tharthara, na kama mwanamke huyo ni mwenye kupenda kuongea ongea, utampata akiwahadithia marafiki zake matukio ya wivu yanayomtokea kwa mume wake. Pamoja na vigawanyo vya wivu kwamba kuna wivu mzuri na wivu mbaya, tutakuja kuzungumza sisi kwa siku nyingine. Lakini wivu mzuri kwa mwanamume ambaye anaumiliki kwa ajili ya mke wake, tutanakili hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo Mtume inasemekana siku moja Mtume kawaamrisha baadhi ya wanawake zake wajisitiri kwa sababu amehudhuria mwanamume. Lakini la kushangaza na la kutushangaza mimi na wewe kwamba aliyekuwa amehudhuria alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni mwanamume huyo. Faqalat ba'dhuhunna, wake zake Mtume baadhi yao wakasema, innahu a'ma wala yubsir, huyo aliyekuja ni kipofu wala haoni, vipi unatuambia tujisitiri na kadhaa na kadhaa, mtu ambaye hatuoni hata. Faqala an-nabii, Mtume akasema, a'ummiyawani antuma, je, nyinyi pia ni vipofu? Alastuma tubsiranihi, nyinyi hamumuoni kwani? Angalia haya majibu ya Mtume. Aliyehudhuria ni mwanamme ajnabi kipofu. Mtume akawaamrisha wake zake wajisitiri. Lakini wanawake wakashangaa, kwa nini tujisitiri juu ya mwanamme ambaye ni kipofu wala haoni? Mtume akawaoneshea kwamba katika moyo wangu kuna kitu kidogo ambacho ni wivu. Kwani nyinyi si mnamuona? Nyinyi mnamtizama huyu mwanamme mkiwa katika hali gani? Mkiwa katika vazi lipi? Mkiwa katika mazingira yapi? Kwa hivyo mtanihisisha mimi wivu, na ndio maana nawaambia mjisitiri hata kama mwanamme huyu ni kipofu. Lakini pia akasema, innal ghirata minal iman, hakika ya wivu ni katika vipengele vya imani. Wa annal jannata, na kwamba pepo, la yujad rihuha min masirati 500 am, pepo harufu yake itapatikana kwa masafa ya miaka 500. Miaka 500, masafa ya kutembea kwa muda wa miaka 500, harufu ya pepo inanusika mtu akiwa huko. Lakini pepo hiyo hatoinusa mtu ambaye ni dayuth. Na dayuth ni mtu gani? Mtume anasema huwa alladhi tazni imra'atuhu wa huwa ya'lamu biha. Harufu ya pepo kwa masafa ya miaka 500 inaweza kunusika, lakini hatoinusa mtu ambaye hana wivu, mtu ambaye mke wake anazini na yeye anatambua wala hahisi chochote. Mtu huyo hawezi kuinusa pepo hiyo. Kwa hivyo kuwa na wivu ni jambo zuri, ni katika vipengele vya imani, ni katika vitu vinavyoifanya ndoa kuwa na amani na vinavyomfanya mwanamke kujihisi furaha kwa mume wake, kwa sababu mume wake anamuonea wivu. Hivyo wivu ni mzuri, lakini ni wivu ambao haupelekei kusababisha vita katika ndoa, kusababisha husda katika ndoa, Kusababisha kufuatiliana na kuchunguzana. Mtume Muhammad katika riwaya nyingine anasema Mwenyezi Mungu anamlaani mtu ambaye anaiamsha fitina. Mtu ambaye anaiamsha fitina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaani. Sasa kama wivu utakaokuwa nao mwanamke kwa mume wako au mwanamme kwa mke wako, ukawa wivu huo unaamsha fitina katika nyumba yenu ya ndoa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulaani. Lakini kama utakuwa wivu huo unasababisha amani katika ndoa, unasababisha utulivu katika ndoa, unasababisha mapenzi, uwepo wa ajwa wa mazingira ndani ya nyumba mazuri yanapendeza, furaha isiyo ya kawaida, wivu huo ni wivu mzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wivu anaoutaka uwepo kwa mwanamume kwenda kwa mke wake na mwanamke kwenda kwa mume wake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.